Na hatufanyi kwa sababu watu wanataka tufanye, ila sisi Simba tunaangalia nini ambacho tunahitaji kwenda kukifanya. Mchezaji ambaye tunaenda kumtangaza ni mchezaji mzuri kweli kweli, ni mchezaji tegemeo la timu husika ambapo alipokuwa akitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo ni jambo jema kweli kweli. Elia Mpanzu ni moja ya wachezaji bora kweli kweli. Hapa katikati kulikuwa na sintofahamu, huyu anasema hivi Mpanzu tumeweza kumkosa, Mpanzu ameelekea Ubelgiji, wengine wanasema Mpanzu ameelekea Genki, wengine wanasema Mpanzu ameelekea wapi sijui. Lakini sisi tuna kipindi tulijaribu kutengeneza ile kamati yetu ya usajili kuelekea kwa wachezaji, kwa mchezaji husika. Tulipata bahati ya kuwapeleka viongozi wa klabu ya Simba huko nchini Kongo na wameweza kuifanya kazi yao kiweledi zaidi. Na hivi ninavyozungumza na wewe, mchezaji ambaye mpya, ambaye ni mzuri, ambaye ni tegemezi la mashabiki, ambaye wengi mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani kusikia kauli ya mchezaji huyo, ameshaweza kufika kambini na ameshaweza kufika katika uongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kesho siku ya Simba Day ataonekana, na sio tu kesho, hapo baadaye kwenye mazoezi ambayo Simba tunaenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 5, na huyo mchezaji mpya ataonekana katika viunga hivyo vya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo hili jambo jema, wakae wa kutulia mashabiki wa Simba, kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Bwana, kuelekea katika Simba Day mmekuwaga na surprise nyingi sana. Tukiachana na surprise hapo ya mchezaji mpya ambaye ndo umemzungumzia wewe hapo. Je, kuna surprise nyingine yote watu wategemee kwenda kukutana nayo katika Simba Day?
Kuelekea kesho siku ya Simba Day, supplies zipo nyingi za kutosha, ni nyingi mno za kutosha. Tumewaandalia wasanii wa burudani ambao wengine ni supplies, lakini pia tumewaandalia supplies wengine kwa wachezaji wengine ambao tunaenda kuwatumia. Ni kukwambie kitu, kuna watu waliniweza kunipigia simu na wakaniuliza vipi kuhusiana na Aubin Kramo kwamba ataendelea kusalia kwenye klabu ya Simba. Niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba, Simba tunafanya vitu kiweledi zaidi, hatufanyi kwa kurupuka. Aubin Kramo ataendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba na ataendelea kuitumikia klabu ya Simba. Niwaambie tumeshaweza kumuongeza